Karibuni ndugu waandishi wa habari katika tukio letu leo hii. Na kama kawaida kwa uzoefu wenu mnajua kabisa kwamba ikitokea BETIKA tumewaita, basi kuna jambo kubwa ambalo tunakwenda kulitangaza kwa Watanzania. Na kama mnavyoona hapa mbele yenu, leo tunatangaza jambo kubwa ambalo tuna ushirikiano na kampuni kubwa hapa nchini Tanzania. Kampuni kubwa kwenye sekta ya burudani BETIKA leo inaingia makubaliano ya kufanya promotion kubwa na kampuni kubwa ya mawasiliano hapa nchini Tanzania, Tigo. Kwa hiyo kampeni hii ambayo tunaizindua hapa leo ni kwa ushirikiano wa BETIKA na TIGO PESA. Yes, tumeamua kufanya promotion kubwa kama hii kwa ajili ya Watanzania wote, na ndio maana kama unavyoona wakati sisi BETIKA tukakaa tukaamua kufanya kitu na Tigo ni kwa sababu Tigo nayo inajali maisha ya Watanzania kwa ujumla na imekuwa ikifanya mambo makubwa katika historia yake. Kwa hiyo sisi BETIKA tunaungana nao kwenye barabara hiyo moja kuonyesha mfano kwa kampuni zingine, kutoa promotion zenye tija, high level of customer experience. Kuanzia ukiangalia BETIKA na sisi promotion zetu kwa mwaka huu peke yake, mwaka huu 2023 tulianza na promotion ya mtoko wa kibingwa, ambao mtoko wa kibingwa sasa tushafanya kwa misimu 6. Tunaongelea zaidi ya washindi 400 wamefanikiwa kutazama dabi ya Kariakoo pale uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa VIPA. Hiyo ni kwenye mtoko wa kibingwa peke yake. Baadaye tukaja na promotion kubwa ya Aviator, promotion ambayo ilileta mapinduzi makubwa sana hapa Tanzania, promotion ambayo ilitoa zawadi kubwa ya daladala kwa washindi wawili, promotion ambayo ilitoa zawadi za bodaboda kila wiki, na vile vile promotion ambayo ilitoa mitaji kwa Watanzania milioni 3 kila wiki na laki 5 5 kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwendelezo wa mambo makubwa ambayo BETIKA tumedhamiria kuyafanya mwaka huu wa 2023. Sasa tukiwa tunafunga mwaka leo hii, tukianza msimu wetu wa sikukuu, na sisi tunazindua promotion ambayo inaitwa Twenzetu Ivory Coast KVIP. Yes, hii ni promotion ambayo kilele chake italenga kupeleka mabingwa pale nchini Ivory Coast kutazama michuano ya Kombe la Mataifa Afrika. Yes, kwa sababu kama mnavyojua Tanzania na sisi tumefanikiwa kufuzu kwenye michuano hii. Kwa hiyo ni vyema na sisi tukaona tuwawezeshe Watanzania nao waweze kufika pale Ivory Coast kutazama michuano hii, kwa sababu kwa namna kipekee kama mnavyojua sisi BETIKA tuna deals sana na sekta hii ya burudani, na lengo letu sisi ni kuwaburudisha Watanzania. Lengo ni kuwaburudisha wale watumiaji wote wa BETIKA, na leo hii tunatangaza kwamba tutafanikisha hilo kwa kuwapa tiketi watu kwenda kushuhudia michuano hii ya Kombe la Mataifa Afrika. Kwenye meza hapa nimeambatana na washirika wenzangu. Nipo na Fabian Felician kutokea TIGO PESA, yeye ni meneja biashara TIGO PESA, na vile vile nimeambatana na Justin Luena, yeye ni meneja biashara vile vile kutoka TIGO PESA, na vile vile kwa upande wa BETIKA nimeambatana na country manager wa BETIKA, yes, maana yake meneja mkuu wa BETIKA Tanzania yupo hapa, na vile vile nimeambatana na Kiredio, huyu mnamjua naye, yeye ndo atakuwa kama influencer wetu katika kampeni hii ya Twenzetu Ivory Coast KVIP. Sasa nimkaribishe ndugu yangu Fabian Felician ili aweze naye kutuelezea sasa zawadi ambazo zinapatikana kwenye kampeni hii na vile vile jinsi ya kushiriki na kushinda kwenye promotion hii ya Twenzetu Ivory Coast KVIP. Karibu.
Kama alivyosema mwenzangu hapa, kwa jina naitwa Fabian Felician, ni meneja biashara kutoka TIGO PESA. Siku zote tunasema TIGO PESA ni zaidi ya pesa, tunamaanisha. Mwaka jana tulipeleka washindi 50 kwenda Qatar kwenda kuangalia kombe la dunia. Na sasa hivi tumeshirikiana na wenzetu hawa BETIKA kupeleka washindi wengine kwenda kutizama Tanzania ikicheza. Kwa hiyo tunaendelea kujivunia kusema TIGO PESA ni zaidi ya pesa, tunatoa thamani na tunawajali wateja wetu. Na ili uweze kupata nafasi ya kuenda Ivory Coast kwenda kutazama Tanzania ikishiriki, unachotakiwa kufanya ni piga nyota 150 nyota 01, chagua namba 3, weka paybill number ya BETIKA ambayo ni 54 54 54, Alafu weka, hamisha pesa kutoka Tigo Pesa peleka BETIKA, weka dau lako hapo bashiri na ujiweke katika nafasi ya kushinda tiketi. Kuna sio tiketi tu, kuna pesa taslimu. Kila siku shilingi 25,000 zitakuwa zinatoka kwa washindi 50, na vile vile kila wiki kutoka kuna TV zinatoka. Kwa hiyo kila wiki kuna TV, sio TV tu. Ndio tunasema Tigo Pesa, tunasema zaidi ya pesa, na BETIKA hapa wanajali wateja, tunatoa TV kubwa inchi 70. Na inchi 70 hiyo ni smart TV inchi 70, na itaambatanika na kifurushi, itaambatanisha pamoja na kingamuzi. Kwa hiyo mshindi akishinda atapata TV inchi 70, atapata kingamuzi, na kingamuzi hicho kitakuwa kimelipiwa. Ndio maana tunasema Tigo Pesa zaidi ya pesa. Kwa kushirikiana na BETIKA hapa tumeona kwamba kampeni hii ni wakati mwafaka, kwanza kwa sababu Tanzania inashiriki na pia Tanzania pia wapate nafasi. Asanteni.
Kiedio, content creator, influencer, lakini pia mchekeshaji, fanya mambo mengi huko duniani ili kupata fedha bana. Sasa leo tuko na BETIKA hapa na mimi naongea tu na Watanzania ambao wanapenda kufuatilia sana content zangu, hasa za mahusiano. Watu wanapenda ninavyowauliza, una mpenzi mmoja? Tukimpigia mpenzi wako akutaja, atakutaja jina. Sasa inabidi tukikuuliza una beti na kampuni gani, utajie BETIKA bwana. Sababu ukiwa na beti na BETIKA kuna zawadi nyingi ambazo tunaenda kuzitoa msimu huu hapa mwezi wa 12 kuja mpaka Januari tunavyoelekea kwenye AFCON. Zawadi ambazo BETIKA tunatoa, na kuna zawadi nyingi ambazo natakiwa pia nizipeleke mimi. And unajua mambo yangu mimi, nachukua zawadi napeleka. Kwa mimi nitakuwa nachukua zawadi BETIKA kama tu umebeti kwa kutumia application ya BETIKA, lakini pia umeweka fedha zako BETIKA kupitia Tigo Pesa. Yaani lazima uweke hela Tigo Pesa, uipeleke BETIKA, alafu ubeti. Kila siku kuna shilingi milioni 1 inashindaniwa na watu zaidi ya 25 watakuwa wanashinda kila siku. Kuna milioni 1 kila siku tunatoa milioni 1. Washindi zaidi ya 25 watakuwa wanashinda fedha. Lakini kila wiki kutakuwa kuna TV, Hisense inchi 70. Unajua Hisense vizuri, inchi 70 pale inatoka, lakini hiyo TV inaambatana na kingamuzi cha DStv. Kingamuzi cha DStv unapata kila wiki ambacho tayari kina kifurushi cha mwezi mzima. Yaani tunapokupa kingamuzi tayari kina kifurushi. Kwa hiyo kazi yako ni kubeti. Lakini Januari mwanzoni pale tunafanya draw kubwa kabisa ya watu kwenda Ivory Coast. Na kuongelea Ivory Coast ndio ile nchi ambayo inaongoza kwa kulima kokoa nyingi. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi utakuwa unafaidika. Kwa hiyo haijalishi uko Dar es Salaam, uko mkoani, as long as unabeti na BETIKA kila siku na ukaingia kwenye draw na ukashinda, tutakutoa huko mkoani ulipo, tutakuleta Dar, afu tutakutoa Dar tutakupeleka Ivory Coast. Kila kitu kitakuwa juu yetu, kuanzia chakula, utalala wapi, sijui utafanya nini mpaka siku tunarudi. Kwa hiyo mimi nawahimiza tu Watanzania wenzangu tubeti kwa kutumia BETIKA, tuweke fedha zetu ndani ya BETIKA kwa kutumia Tigo Pesa, alafu kila siku tushinde hiyo milioni 1 ambayo inashindaniwa kila siku. Lakini pia TV inchi 50, I mean inchi 50 ya Hisense, inchi 70 Hisense, lakini pia DStv zitakuwa zinatoka. Yaani ukipewa TV yako unapewa na DStv yako yenye kifurushi tayari. Alafu Januari tunaenda kuishabikia Taifa Stars AFCON Ivory Coast. Shukrani.
Haya, mmemsikia.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.